Time mimi nataka pesa yangu. Unafikiria kuua mtu ni kitu rahisi?
Wewe angalia hii ni mambo gani? Eh?
Ũrĩa mũirĩtu nake athire gwĩka atĩa?
Si maneno, ni maneno mbaya sana. Enda uchukue vitu yako kwanza uende.
Ninaenda wapi?
Huyo mama kitambo yuko ndani, najua ni simu. Tukikwambia sasa weka simu kwa desk and then you know for now mtu tukikamata, you are not a criminal, you are a suspect.
I'm a suspect.
Until proven guilty. So you are a suspect.
Exactly. Na pia for that woman
Lea.
Lea.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Yes.
Ni aje?
Kwanza nakwaje?
Salama kabisa.
Yes. Yes, mama.
Oh, habari ofisa.
Salama, uko namna gani?
Aha, niko poa.
Sawa sawa.
Ah, okay.
Nimekungojea sana.
Nimekuja finally. Ni kazi.
Okay. Ah, mlikuwa busy pale nilipita hapo hivyo.
Tuko busy.
Hata umeshikana.
Nakwambia siku hizi hata kupata nafasi ni ngumu sana.
Okay. Okay.
Uchovu, mambo ni hiyo.
But inaeleweka.
Naeleweka.
Kazi lazima ipigwe. Tulikuwa na mama hapa kidogo.
Yeah.
Tukiongeongea kidogo. Na venye ulituambia hata tumekaa sana. It's now almost 1.5 hours.
So, niliona nikiwa fail na nimewaweka, nikaona wacha tu nikuje.
Okay.
Sasa nimeletwa nikatropiwa hapo na kijana, then ameondoka.
Yeah.
Okay.
So mama
Umefanya vizuri. Ningetaka tuongee bila Samaritan.
Oh, Samaritan.
Haturuhusu.
Juu tunaheshimu mama na pengine ile kitu anataka kuniambia ni nini na yeye.
Okay. Oh. Oh. So ni waache tu.
So to excuse kidogo.
Leo hata sikutaka cameras.
Yeah.
Ah, ni sawa basi.
To excuse kidogo tu nitakuongelesha.
Okay. Okay. Ni sawa.
Sawa sawa.
Yes, mkubwa.
Nimekuja. Naona kuna ile heshima ya mama, si ndio? Najua nakuchukulia kama wewe ni mamangu.
Kabisa, kabisa.
Hadi mtu anaweza shindwa unafanya aje kazi. Lakini pia kazi lazima ifanywe.
Ni lazima.
Sawa sawa.
Lazima tufanye kazi kila siku.
Naona sasa vile umeniita nimekuja. So maybe next time nikikusummon ukuje huko, kuje.
Kwa station.
Nikikuita, yeah, unaona mimi vile nimejileta vizuri.
Lakini unajua vile tuliachana last time. Nilikuambia ujaribu kuniepuka kwa hii mambo nyingi.
Uliniambia na unaona kama
Kwanza udeal kabisa na hao watu wengine, the makanika, Waham,
tuna deal. Yeah. Sheria kuna vile yeah.
Steven, Steve na na Serene.
Kuna namna yeah. Kuna namna tunaweza fanya kazi lakini pia we are being guided by the laws. Tunafanya kazi kulingana na sheria fulani. Tuko na sheria eh? Sasa hii nikituma niambiwe kama ni mamangu amefanya makosa ni mwarrest. So ni sheria, siwezi za angalia kama ni mamangu.
Unaweza
Lazima pia sheria nini ifuatwe. Hiyo ndio inatusaidia sisi wote.
Hii mambo imekuwa gumu kwangu, imekuwa ngumu, hata usingizi sipati.
Imekuwa ngumu. Lakini usijali, unaona? Nakuashua kitu moja.
Tajuzi nilikuwa nimeita nini, ni leo asubuhi nilikuwa nimeita ule msichana alikuwa ameoleka na Njoroge wangu, kujaribu tu kuongea hii mambo iishie mahali imefika,
Yeah. Aje alafu nikwambie.
sababu ni arudi kwa boma, arudishe watoto kwa boma, na nataka tu nimpe ruhusa aende aoleke. Unajua Njoroge wangu sasa si alikufa, aniletee watoto, mi nishughulike na watoto, sitaki watesekee na huko nje.
Yeah. Unaona? Vile umemwita, unajua kuna ile mambo mnaweza maliza na yeye ya kinyumbani kama hiyo kuoleka, hiyo hatuwezi ingilia.
Sasa
Lakini kama alirekodi statement huko na tunachunguza tuone kama yenyewe alifanyiwa makosa, najua pia lazima apate haki yake. Na also kumwita kwako hujajaribu. Unaona, unakumbuka ile mambo ulikuwa unajaribu kuniongelesha, eh?
Hauwezi.
Also hujamuita kumwambia hivyo, utakuwa umemnyima haki yake. Na hata wewe unataka haki yako.
Sababu ni kama maisha yangu yamekwama.
Haitakwama. Maisha itaendelea.
Imekwama tayari, hebu nikuelezee.
Na mbona maisha ikwame?
Imekwama kivipi? Njia moja ni kama sina familia.
Mbona aje? Uko na wajukuu, uko na Pipa Njoroge.
Ni kama naona hao ni wajukuu, si walienda na mama yao. Njoroge ndiye huyo, si alikufa. Wasichana wangu na ndio walikuwa watoto wangu wa karibu.
Yeah.
Walikuwa ni kama every week wananipigia kama mara nne.
Lakini sahi na hiyo mambo
Hawaniongelezi, hawapigi simu,
hiyo kunyamaza kwao umejaribu kujiuliza na umejaribu kuwauliza mbona waliamua kunyamaza?
hakuna mtu hata anatembea. Huyo ni baba yao, mume wangu. Hii mambo yote imeletwa na hii kesi.
Na hii kesi.
Yes.
That's why. Yeah.
Unaona kama hawa watu wa hawa Samaritan
Yeah. Huyo kijana wa kamera.
wameangazia hii kesi, kila mtu anaona, kila mtu anaangalia, kila mtu anaongea juu yangu.
Yeah.
Ni kama nimekuwa mtu wa kiupwekwe, niko peke yangu kwa kijiji, siwezi kaa kwa mikutano ya wamama. Ni kama kila mmoja ananisengenya, ni kama wanaongea juu yangu.
Okay.
Sasa naona kama maisha yangu imekwama.
Yeah.
Isipokuwa hayo, kuna hii ingine, hata simu situmii. Kwa nini mumenifungia?
And by the mambo ya simu kwanza, nataka sasa nikueleze.
Ile ingine mkachukua, mimi nikafikiria niko na nafasi nzuri, nikauliza mtoto wangu anipatie simu, akanipatia. Akinipatia bado najaribu kupigia watu, hakuna kozi inaenda.
Aje sasa uzuri hata amekusia hii mambo ya simu na hiyo mambo ya nini pesa.
Kila kitu imefungwa. Haya, hii ni mambo ya akaunti yangu.
Akaunti yako ya.
Akaunti zangu ni kama mumefunga zote.
Sasa
Sasa hata sina access ya pesa. Kama sio ile tu pesa nilikuwa nimejiwekea zikiwa cash, mi sijui ningekuwa wapi by now.
Ile ya banki imefungwa.
Wamefunga.
Sasa yeah.
Na sio banki moja. Kuna hii banki ya Equity, kuna hii banki ya KCB,
Uko na accounts mingi, si ndio?
kuna ingine ya Sacco, zote wamenifungia.
Yeah. Sasa nikuulize, nataka tunaomba tu nikuulize unisikize, nikuulize hapo. Unajua we hata uko na jibu, eh? Like umesema watoto wako waliacha kupigia simu, eh? After hii maneno yote imefanyika.
Si ndio?
Umejaribu kuuliza mbona kwa all of a sudden wamenyamaza? Umeuliza
Ni hizi cameras zimeharibu mambo yangu.
ni hizi makameras.
Mambo yangu imejaa kila mahali. Hakuna mtu hajui, haoni, haangalii.
Sasa unaona? Unaona hii mambo?
Ndivyo nilikuwa na kuomba.
Yeah.
Mi sitaki vile mambo yangu yamesimama.
Sasa mambo haitasimama, kitu inatafutwa hapo ni haki. Eh? And then nataka nikuelezee kitu kidogo, ni uzuri pia ujue. Na unajua haki yako kwanza utapata.
Nitapata.
Si, mimi kama nimekuashua haki yako utapata, haki itajulikana, na kama kuna ule wote mwenye anafaa kupata haki atapata.
Hebu niahidie.
So kwanza unaona hii simu yako, hii simu yako ni itahitajika baadaye. Hii simu yako pia, hii pia itahitajika, ndio isaidie kwa uchunguzi, ndio upate hiyo haki unataka kuipata.
Hii pia muninyang'anya simu yangu ya kwanza. Hii pia
Hivyo ndio tunafanya kazi.
nilikwambia ile siku ingine, hii mambo uharakishe iishe. Na mimi tafadhali, hebu acheni kunifunga.
Sasa unaona,
Sasa nimezingirwa, nimefungwa, nimefungwa.
nataka nikuulize kitu kuhusu hiyo mambo ya accounts vile umesema hizo accounts zako yenyewe imefungwa na si eti ni mimi nafunga.
Halafu ni nani alipatiana ruhusa kwenda kwa Safaricom?
Kitambo. Naona hizo vitu zote kitambo ifanywe.
Unaenda kwa Safaricom, mlienda na idhini ya nani?
Unaona
Mi sikuwa nimepeana idhini
ungecooperate utupatie ile information tunahitaji. Sasa ilibidi tume take in tuangalie vizuri. Sasa nikikuuliza ni nani umepigia leo simu, huwezi niambia. Sasa what we do, hivyo ndo tunafanya kazi. Tunaingia kwa system, kotini wakipeana, wakiruhusu, tunaenda huko na barua, tunapewa hiyo nini yote.
bila idhini ya mtu.
Mnafungua tena.
Tunafungua, tunapewa kile. Unajua ni kotini ndio ina nini?
Na sasa unangoja nini hii wakati yote?
Siwezi amka sahi. Mimi sina nguvu niamke sahi.
It's already now like 2 weeks.
Niende huko kwa Safaricom, eh? Nipewe. So hiyo ni mambo ya sheria na sheria ndio tunafuata.
Eh? Na for the last 2 weeks kwani ulikuwa unafanya nini?
Wakubwa wanataka hii simu. Na si hata mimi this time round ama nini? Hii kesi imeattract hadi wakubwa.
Mi
OCPD ataingililia katikati ya hii kesi.
nilikuwa na kuita nijue kwani hii kesi haijaisha, yani haujamaliza nini upelelezi wako.
Na nikuulize mama, hii mambo yote inaendelea, eh? Uko sure si wewe unafanya hii mambo kudelay watu wasipate haki, hata wewe usipate haki yako?
Mi ningeifanya
Nikuulize tu, eh? Vizuri tu kwa unyenyekevu tu kama mama, uniambie tu. Uko sure si wewe unahangaisha hii kesi, unafanya hii kesi kudelay?
Hapana.
Unafanya hii kesi ikuwe ngumu? Eh? Na hii kesi ikiendelea hivi utaona tena naambiwa ni step aside, mwingine aingie, na wewe utajua ule mwingine vile ataingia. Atakuwa rough. Unajua zaidi ni kuwa mpole kwako, nikitaka tusaidiane. Sitaki ndio ukiniona naanza kusema ule alinifanyia hivi na hivi. Nataka ndio ujue nimefuata sheria, haki ipatikane. Na hiyo ndio msimamo kwa saa hii. Na hata huyo mama wa kijana wako, huyo ya Celine.
Celine.
Umeniambia ulimuita.
Nilikuwa nimemuita asubuhi hii na mapema.
So ningependa nijue also si mambo ya
Na ndiposa nilikuwa na kuita nikuulize kwani haujamaliza na hii kesi. Eh? Mi unasema ni kama ni mimi nime nini ifanya ikwame.
Naona hiyo mambo.
Eh? Na mi nami nakuangalia kama we ndiye uko na mamlaka saa hii.
For example,
Eh?
Hiyo kesi
Si umepewa hiyo kesi. For the last 2 weeks umefanya nini, officer?
Asa, Iko hivi, eh?
The last 2 weeks. Mi nilikuwa nakuita leo.
Wacha hivyo. Huwa tunaomba 21 days.
Ndio uniambie.
Huwa tunaomba 21 days tufanye uchunguzi. Lakini for now siwezi kuambia ile kitu tumeongea huko, lakini ujue tu we are heading somewhere.
21. Kwa hivyo unanihakikishia for the next one week hii mambo itakuwa imeisha.
We are heading somewhere. For now I can't promise.
Akaunti zangu zitafungulia.
Mambo ya account sasa hapo tunaingia hapo.
Hata siwezi fanya kitu.
Ndo Tunataka tu discuss na hiyo kitu. Unaona nini? Ningekusummon ukuje station.
Hata huyo msichana nilitaka kumpatia pesa ya biashara, akaanze biashara.
Ukuje. Unaanza mahali shida iko ni hiyo mambo ya hiyo pesa. Unaona ukiingia na hiyo pesa yako haki haitafanyika. Ningechukua pesa yako siku ile and then sasa hiyo account yako ifungwe, ungemuuliza nani pesa yangu ilienda wapi? Ndio niko hapa nikupe information na nikwambie next time ukiwa itwa kuambiwa kuja station, kuja, we are friends.
Sasa nakuja station.
Vile niko huku utakuja huku tuongee, ni vile tu tutakuwa kwa station na kuna maaskari wengine utawaona hapo na pengine na uniform. Unajua sasa mimi vile nafaa hivi, yeah? Niko na reason.
Kawaida tu.
Niko na reason, yeah. Juu ningefaa hiyo nguo zingine hizo sare za polisi hapa ungekuwa comfortable kuniongelesha.
Yenyewe ninge.
Si kuna kitu kama hiyo. So nilikuwa nataka wewe, nataka ucooperate na polisi na haki yako utapata, pesa yako hakuna mtu anaiba. Ni kuchunguza hiyo akaunti yako. Kuna pesa insurance iliingia kwa ya msee and then ukatoa hivyo hivyo and then tukakuambia kuja utuelezee mambo vile kunaenda, ukanyamaza, au kucooperate, na nikakwambia mimi nikikuja hivi, nikikuja kwa ground
Si nilikuambia. Mi nilifikiria vile tuliongea utaenda upeleke hiyo mambo au nilifikiria
Unaona kama file imefunguliwa, unaona kama file imefunguliwa hivi, Hata nani aingilie?
itakusuluhisha nini. Kwa hiyo
Kotini ndio inaamua, lakini naona hii mambo tungemaliza, ungecooperate unisaidie na some evidence. Kama sasa inakwambia aje, hii simu yako tutakusummon na this time round pengine itakuwa final summon, ulete hii simu pia tuunganishe na ile, tuangalie ile mambo iko ndani, ndio itatusaidia sana.
Sasa unaona ikiwa haya, ikiwa you have tampered with my phone, siwezi kucall, siwezi nini.
Yeah.
Sasa kila kitu inanifaa niandike na vile na mi sipendi kuandika andika, ni lazima natumia WhatsApp ndiposa tuwasiliane na mtu.
Na kama unaona, let me tell you this, na siwezi kuficha hii, eh?
Eh?
Juu hata ni kitu ungekuja station ungeelezewa.
Kwa hivyo hata nikitembea siwezi ongea na mtu. Eh? Haya, mambo ya pili ndio hizo akaunti zangu pia mumeshika au mumeifunga.
Yeah. Na unafaa kujiuliza mbona my account.
Sasa ikiwa hii mambo yote mbili Imefanyika kwangu, watu wamenitoroka, alafu mimi nijilete station. Are you sure hamwezi kuniweka ndani?
Kama nikuweka ndani, hata ni sahi naweza kushika nikuweke pingu kama nataka kuweka ndani, lakini nimekuja kwa ile heshima and then baadaye utajua niling'ang'ana in case.
Kuniita huko
Unajua hii kitu hatuwezi predict vile itaenda, lakini najua mambo yote itakuwa sawa. Na unashtuka nini kama hiyo mambo unajua ile mambo nilikuuliza last time.
Nashtukia.
Wacha nikuulize hapa, eh? Hiyo ile mambo yote hiyo allegations. So unajua ile allegations unajua nini?
And they are false allegations.
Eh? Eh? Shida tumekosa tu. Unajua hata zai inaweza semekana. Mi zai nipotelee kunasemekana umeniua. Lakini kama hakuna evidence na nimepatikana nimekufa na atasema ni umeniua. Kama hakuna evidence hiyo kesi ita take time. But for your case, yeah, ungenisaidia na ma evidence uko nazo ama hata kama unajua ule mwenye alihusiana directly na kufa kwa kijana wako.
Mimi unajua hii mambo
So unaniambia and then provide evidence.
Mambo kama haya hai, kwangu sijayaona.
Sahi ona ile mambo inakupata kama unapoteza watoto wako, wasichana si hawawezi kupiga simu.
Napoteza bwana, ndio huyo ameniondoka,
Du kijana du msichana wa nani Njoroge na nani watoto wanaondoka.
ndio huyo na wajukuu wangu. Sasa mimi niko upwekwe.
Yeah, exactly. Uoni kwa hii mambo ni wewe uko katikati, hii mambo yote imekuzingira, eh? Sasa nasimama na wewe nikitaka tujue evidence vizuri, eh? Utusaidie na ile information uko nacho, lakini ulikataa. Instead ukanipeleka kando na niambia officer tufanye hivi. Unajua tukifanya kazi hivyo haki haitaifanyika hii Kenya na watu wengi wataumia.
Haya, sasa mimi ni kama kama nitakuamini
So hiyo mambo ya account utaniamini this time round.
Na
Nikikuita utakuja huko kwa station. Na mbona unaogopa kuja huko kama hukufanya anything?
as long as utaniahidia ya kwamba utachukua hii kama false allegations.
How now?
Usichukue ni kama si ninasikia huyu nani ni Recho.
Mgani?
Mama Hamu.
Ya, anaitwa Lea. Anaitwa Lea, Lea, Lea.
Lea, aha. Nasikia kama yeye alikuja tu kuandikisha mkamuingiza ndani. Mimi niko na surety gani? Eh?
Ukikuja huko.
Ati sitakuja niwekwe ndani kama yeye?
Okay.
Eh?
Nikwambie huyo mama kitambo yuko ndani, najua ni simu. Tukikwambia sasa weka simu kwa desk and then you know for now mtu tukikamata, you are not a criminal, you are a suspect.
I'm a suspect.
Until proven guilty. So you are a suspect.
Exactly. Na pia for that woman
Lea.
Lea. Si hata yeye kama hamungemuweka ndani, kwani mulikuwa na surety gani?
Okay, according to file
Amekosea, alikuwa amefanya nini? Sio sababu ya ile ile kesi tu ya Njoroge.
Na kuna vitu siwezi kureveal sana juu kesi kama hiyo is under investigation, lakini for now ujue that's
Oh. Unataka kusema kesi yangu na yake sio sawa?
kuwekwa kwake ndani ni part of our investigation. Kuna mechanic and watu wengi tutawafuata. Hii kesi yako inaweza chukua watu wengi ndani.
Na mimi sasa ikiwa Celine,
Tukitaka kujua who is the main suspect.
ikiwa Celine amekuja kurekodi akisema nimemfukuza, nimeacha kumpatia vitu zake, nimemnyang'anya vitu zake supermarket, nimemfukuza na watoto.
Ulimnyang'anya supermarket, yeah.
Haya, huyu naye ni Steve tena, nilisikia alienda kuandikisha nini statement, eh? Sijui hata yeye amekosa haki yake insurance.
Steve naye ni ule mwenye angefaa kulipa na insurance and then
Haya, huyu naye ni makanika, hata yeye alienda kuandikisha.
Mechanic ako ndani. Okay, tukuarrest iko hivi.
How sure am I?
Tunakuarrest, unaandika statement and then tunakuambia mbona umearrestiwa. Hiyo na hiyo ni haki yako.
Na mimi utaniahidia ya kwamba nikikuja huko mimi hutaniweka ndani kama hao wako ndani,
Lakini sijasema tunakuarrest. Mama, tukitaka mtu, ona for example mechanic. Mechanic hatungemsummon juu huyo angetoroka.
lakini
Tulimwendea kwa mahali nafanya job.
my argument is this, officer.
Okay, talk to me.
Listen to my argument. Kama wale walikuja kuandikisha statement na wako ndani, mimi mbona nami nikuje? Hata hao si mulikuwa na authority, mulikuwa na power, Kuwaendea.
Kuwaendea. Yeah.
Mbona muliwaambia waende wakaandike statement?
Iko hivi. Time nagurumisha gari na kukujia kwako ni ile time nimepata evidence na kukujia na kuja kwa arrest juu ya hii. Lakini for example Lea vile alifika, Lea unajua ukiwa when you are killed here, kuna vile unaandika and then kuna vile unaandika statement and then officer mwenye ako on duty mwenye anakurekodia anaona hivi And then ukienda hivi hivi na unajua these are serious case, eh?
The statement yako ndio inakushika.
Unajua ni mambo ya kuua. And then to make the matter worse, simu yake ikapatikana message fulani, so hiyo that was enough evidence kumweka huyo mama ndani, na hatujamweka ndani because she's a criminal. Tumemweka ndani because atasaidia kwa hii kesi.
That is why I am also fearing for my life.
Mechanic, for example, the same same. Why?
If like I'm the
Kama unajua haujafanya anything, jilete station, Jilete station, kuja hata nawe andikisha statement.
suspect mkubwa.
Wangapi wameandika? Steve tulimweka ndani,
Steve hamjamweka,
Pipa Njoroge tulimweka ndani.
Lakini mjue hivi, all these people, they are mentioning me in their statements.
That's why nakwambia uniongeleshe, uniambie and then nione vile nakusaidia.
So ikiwa kila mtu ananitaja, mi naogopea maisha yangu.
Unaogopa aje? Sahii kama ningewambia maafisa wangu wakuja hapa wakuarrest hapa. Ni vile wacha nikwambie, kama unajua wale watu wako ndani mlifanya nao biashara fulani fulani fulani, you better confess mapema 'cause hao unaona hao after hiyo nikwambia ni kotini ndo wana tunaomba 21 days tufanye uchunguzi, si ndio? And then huyo mechanic, simu ya mechanic tuko naye na yeye ako ndani, simu ya Lea hivyo hivyo na ile simu yako. So there is something tunajaribu na siwezi kuambia sahi kuangalia if ikienda vizuri tuone kama uko kwa hii kesi wanakuwekelea, then uko free vile uko free sasa. You say you are free. Yeah? Nga umesema hiyo mambo ya simu yako kusumbuliwa network nini, hiyo ni mambo ya kazi, hiyo itakuwa sawa.
Niko free, lakini sio free. Nimefungwa.
Yeah.
Hata kufungwa ndio kwingi kushinda the freedom that I have.
And then nataka ujiulize, hii kitu inakufunga ni nini? Si useme hiyo kitu na ukuje station. If possible you come to station. Nimekusummon mara mingi, wewe uliniita leo, si nimejileta? Na mbona nimejileta na niko na kazi kubwa huko?
Umefanya vizuri.
Nimejileta juu hii kesi imeattract hadi wakubwa huko juu. Sasa ukiona simu yangu asubuhi, simu za maOCPD, and then hata marafiki wangu, my colleagues wenye wako mbali wananiuliza that case imefika wapi. Najua watu wanafuatilia hii kesi na wanataka kuona haki imefika wapi, haki yako, haki ya wale wenye wako ndani, those are suspects, haki ya anaitwa nani, Steve, huyu kijana aliumia, Steven, and then kuna huyu pipa kijana wako huyo mwenye ulimwita. Hiyo unaona hiyo mambo ya hata for example nikwambie, pipa wa kijana wako ungemwita kitambo, mnyoroshe mambo vizuri, mngetusaidia kutupunguzia kesi.
Si ndio nimejaribu kumwongelesha leo, yeye hataki kunisikiliza, hataki kusikia.
Sasa tuko na kesi ngapi? Hmm?
Na hii mambo hawa watu wa nini?
Kuna ile mambo mnamaliza kinyumbani na kuna ile inamalizwa kisheria. Nikwambie leo. Hmm? So kitu tutafanya, waja tafuta haki, tunatafuta haki.
Vile tu unanihakikishia niko safe.
You are safe. Eh? Uko safe tayari.
Let me risk my life. Nitarisk tu
Yeah. Ufanya aje?
nikuje kama ndivyo unataka.
Hiyo si kurisk. Eh?
Lakini please nakuomba, hebu angalia umri yangu.
Umri tunaangalia, sheria pia iko.
Love, love you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love you show me cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.